Wanasema mahaba ni pekue, mahaba ni finyange, mahaba ni ponda ponde kama nyanya. Rayvanny mnamfahamu kabisa, huwa ana bibi mama na bibi mama wake ni Fahyma. Fahyma ambaye ni mtoto wa kike ameweza kumpa na ama kumjalia mtoto mmoja, mpendwa mtazamaji, baada ya miaka kadhaa ya kukosana kwao. Mwisho wa siku tumeona juzi kati Rayvanny ameweza kumrudia ama wameweza kurejesha mahusiano yao yeye na Fahyma. Jana basi Rayvanny aliweza kushare Instagram pale story na kuandika kwamba ameweza kuchora tattoo, na tukaonyesha kweli kabisa tattoo yenyewe akiwa amechora pale kwenye mkono wake ambaye imeweza kuandikwa neno Fahyma. Pia isitoshe tuliona kwamba akiandika pale kwenye Insta stories na kusema kwamba inauma sana, lakini amefanya hayo yote kwa sababu ya kumrespect, manake ni mwanamke wa tofauti sana. Sasa mpendwa mtazamaji, udaku ni kwamba pale tu kwenye akaunti ya Instagram yake Mwijaku, mnamfahamu sana, ambaye ana ukaribu na Diamond Platnumz, ambaye yuko katika familia ma management yake Diamond Platnumz. Mpendwa mtazamaji, Mwijaku basi ameweza kumchamba ama ameweza kumuingilia sana Rayvanny na kusema basi tattoo haitoshi kuonyesha heshima yake kwake bibi mama wake, na hivi ndivyo basi aliweza kuandika. Mtangazaji maarufu Mwijaku aliandika hivi. Alikuwa na comment hizi chache kwake Rayvanny baada ya saa huyu wa pop na bongo flavor kuchora tattoo yake ya jina mpenzi wake Rayvanny. Na hivi ndo alisema, kama unampenda kweli muoe na sio utoto wa kuchorana. Hizo swaga mwachie Konde, hakuna mnyakusa wa aina hiyo. Kumchora tattoo sio kumheshimu, sio kumheshimisha mwanamke. Muoe umpe heshima na apate baraka za Mungu. Unamtesa sana na wasambaza UTI sugu. Do! Maneno makali hayo kutoka kwake Mwijaku, ambaye pia mpendwa mtazamaji nimekwambia ni moja kati ya familia pale ya Wasafi na pia ni mtangazaji pale kwenye Wasafi Radio. Haya, usije ukaenda mbali, ni Winnie Mandi wanasema ni Janja la Town, gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe na rejea. Kama una comment, comment pale pale chini yetu.